Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imepanga Agosti 23 mwaka huu kusikiliza maombi ya Mwanasheria Mkuu wa CHADEMA Tundu Lissu ya kutaka mbunge mteule wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu asiapishwe. Mawakili wa upande wa utetezi wameomba maombi hayo kwa hati ya dharura wakati wa kesi ya msingi ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Upendo Michael alikuwepo mahakamani.
Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam tayari imetaja rasmi maombi ya kesi namba 18 ya mwaka 2019 ambayo iliwasilishwa mahakamani hapa na aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Kubwa ni kupinga kuvuliwa kwa ubunge wake na spika wa bunge Job Ndugai. Lakini moja kati ya maombi ambayo pia wamewasilisha ni kuiomba mahakama hii kusitisha uapishwaji wa mbunge mteule ambaye tayari ameteuliwa katika jimbo la Singida Mashariki. Upande wa Jamhuri unawakilishwa na jopo la mawakili wanne akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Vincent Tango, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wanne chini ya Peter Kibatala. Katika maombi hayo, wakili Kibatala aliomba mwongozo wa mahakama ili aweze kuzungumzia swala la kusitishwa kuapishwa kwa mbunge huyo mteule wa Singida Mashariki, ombi ambalo limepingwa na upande wa Jamhuri wakidai kuwa kwa sasa sio muda mwafaka wa kusikiliza ombi hilo. Pia upande wa Jamhuri umeomba muda wa siku 8 ili waweze kuwasilisha hati ya kiapo kinzani pamoja na hati ya maombi ya maelezo kinzani kabla ya maombi hayo kupangwa tarehe ya kusikilizwa. Wakili mkuu wa serikali Tango amedai kuwa shauri hili linahusisha muhimili mwingine wa serikali, yani bunge, hivyo anahitaji kupata muda wa kushauriana na spika ili kuweza kuandaa kiapo kinzani. Baada ya hayo, wakili wa utetezi Kibatala amedai kuwa muda wa siku 8 ambao umeombwa na upande wa Jamhuri ni mrefu kulingana na mazingira ya kesi hiyo ambayo inabidi ndani ya siku 14 isikilizwe na kuamriwa. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, Jaji Matupa amedai kuwa atatoa uamuzi wa kusitisha ama la mchakato wa kuapishwa kwa mbunge mteule wa Singida Mashariki baada ya kusikiliza maombi yote ya Lissu. Ikumbuke kuwa Juni 28 ya mwaka huu, wakati spika wa bunge akiahirisha bunge, alitangaza kukoma kwa ubunge wa Tundu Lissu, huku akidai kuwa sio yeye amemvua bali ni matakwa ya kikatiba ya nchi, huku miongoni mwa sababu za kufanya hivyo zikidaiwa kuwa ni kutokuhudhuria vikao vya bunge kwa muda mrefu bila taarifa ya maandishi na mahali alipo na kutokutoa taarifa za mali na madeni kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Kutokana na kiongozi wa jopo la mawakili wa utetezi katika kesi ya viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Peter Kibatala kuwa miongoni mwa mawakili katika kesi ya Lissu, imesababisha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kushindwa kutoa uamuzi wa kuonyeshwa ama kutokuonyeshwa kwa video iliyopelekwa mahakamani hapo kama kielelezo cha ushahidi. Kufuatia hali hiyo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba akaahirisha kesi hiyo hadi Agosti 19 ya mwaka huu ambapo anatarajia kutoa uamuzi wake juu ya video hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.